Spika, serikali imeendelea kuhakikisha kuwa malimbikizo ya mishahara na yasiyo ya kimshahara ya watumishi wa umma yanalipwa kwa wakati. Katika kipindi cha miaka mitatu ya serikali ya awamu ya sita, jumla ya shilingi bilioni 98.63 zimelipwa kama malimbikizo mbalimbali kwa watumishi wa umma. Aidha, katika kipindi hicho serikali imelipa jumla ya shilingi bilioni 160.04 kwa ajili ya kugharamia upandishwaji vyeo kwa watumishi wa umma wapatao zaidi ya 126,000 katika kada mbalimbali. Hata hivyo, kumekuwepo na kilio kikubwa kutoka kwa wastaafu kuhusu kikokotoo, kama asemavyo naibu waziri wa fedha Mheshimiwa Chande, kuwa mara zote mtoto akilia mama huwa anajua analilia nini. Kwa kutumia sauti, mtoto akilia atasema hapo ameshiba sana. Mtoto akilia anasema hapo ana usingizi. Mtoto akilia sana anasema hapo ana njaa. Mtoto akilia sana anasema hapo nguo tu zimembana, au akilia sana anasema huyo anaumwa. Serikali yetu sikivu inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan imesikia kilio cha watumishi wa nchi hii, imefanyia kazi swala la maslahi ya wastaafu wetu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameelekeza kuongezwa kwa malipo ya mkupuo yaliyokuwa yanatolewa kwa watumishi wetu wa umma kwa wale waliokuwa wanapokea asilimia 33 iliyopo sasa hadi kufikia asilimia 40 kwa kundi la watumishi walioshushwa kutoka asilimia 50 hapo awali. Vile vile Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameelekeza, Mheshimiwa Spika, naomba kurudia. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameelekeza kuongezwa kwa malipo yanayotolewa kwa mkupuo kwa watumishi walioshushwa kutoka asilimia 40 hapo awali, asilimia 50 hapo awali na kufikia asilimia 33, sasa watapokea asilimia 40. Na wale waliokuwa wakipokea asilimia 25 hapo awali na kuongezewa kufikia asilimia 35, 33, sasa watapandishwa mpaka kufikia asilimia 35 kuanzia mwaka wa fedha huu. Na wale wote walioathirika na mabadiliko yaliyojitokeza watakuwa sehemu ya mabadiliko haya. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kuliangalia kwa ukaribu jambo la maslahi ya wastaafu kwa kuzingatia tathmini na uhai na uendelevu, tathmini ya uhai na uendelevu wa mifuko yetu.